Madam, meko kitu nataka nikwambie saa hii na naweza penda unielewe na unisikilize kwa makini.
Awe. Nakusikia.
Nataka nikwambie kwamba hivi mimi peke yangu najijua, najielewa bien sana tu kama kweli sina nguvu za kupatia wewe mimba. Ila mimi naona baada ya kuweza kumtumikisha yule kijana Bwana Stafa kwa ajili ya kuweza kutusaidia ili upate ujauzito, lakini nimeona mazoea yanazidi, yanapitiliza sana. Kwa hiyo ningekuomba tafadhali iwe mwisho wa mazoea yenu kuanzia sasa. Kama kila alichotusaidia ameshatusaidia, basi ameisha. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya sisi kumtumikisha. Na tayari umeshakuwa na ujauzito. Na tayari ameshatusaidia vya kutosha, tunashukuru kwa hilo. Kwa hiyo isiendelee tena tafadhali nakuomba.
Unamaliza?
Nimemaliza, ndo hayo nilikuwa napenda nikwambie mke wangu.
Unaniita tu nikose kufaa yangu vile niko nafasi ndio uko na kia kurudia.
Eli? Eli?
Unataka kunipita esa mwenyewe unioni.
Naomba niache.
Hii ni kuacha eh.
Shida yako?
Shida yangu si unaijua tu wewe peke. Nilikuwa nakia kwako. Sasa mimi nakuta mnje sina turudie.
Hivi wewe mwanamke una shida gani?
Hivi.
Naomba niache.
Sasa nikuache ndio bikuwa eh.
Shida yako nini? Eh?
Si unawaka niko na mimba yako lakini. Eh? Sasa mtoto mimi nitamlea. Kusi unajua yule atamkana tu anayo kama hana uwezo wa kunipatia mimba hata kama ilikuwa ni makubaliano lakini mimi nisha sasa atakuua.
Unanitakia kifo eh? Nauliza, unanitakia kifo? Mume wako ameshanikanya sio zaidi ya mara tatu mama, nayapenda maisha yangu.
Yeye acha.
Hakuna kitu napenda kama maisha yangu. Naomba uniache tafadhali. Sitaki shida na mume wa mtu, sitaki shida na mke wa mtu. Ulichokuwa unakitaka kwangu nimeshakupatia basi. Inatosha.
Sikia basi nikwambie, kwa mpole basi, eh? Mimi najua unipendi. Ila kwa kitu kinanilumiza. Hii mimba yako jamani nitaipeleka wapi?
Hivi au umeshayasahau makubaliano yangu mimi na wewe?
Hata kama
Umeyasahau eh? Mama, wewe ni mke wa mtu, sitaki lawama na mume wa mtu. Sitaki.
bwana, sikia kwa nikwambie bwana.
Shida yako nini?
Shida yangu si mimi nakupenda na mimba yako.
Una mimba ndio, lakini wewe sio mke wa mtu. Wewe sio mke wa mtu.
Mimi nakupenda na tulie mtoto wetu. Hii, si unataka kwenda wapi?
Uniache.
Mtoto unataka kumwachia nani?
Bo, Bwana Dani, fikiri unajua kila kitu kuhusikana mimi na mke wangu.
Yeah, najua.
Hivi kwa leo Bwana Stafa amenigeuka.
Stafa
Huyo huyo Stafa ambao unamfahamu.
amekugeuka.
Ya, sasa sijui nikwambieje. Amenigeuka.
Na hiyo ndo sababu mimi Stafa simpendi. Yule jamaa kabisa mimi simpendi kwa sababu hiyo. Yaani mimi ana mambo mambo sana yule jamaa. Mimi najuaga hiyo tabia yake. Ndio maana mimi na yeye huwa tupatane.
Kweli eh?
Stafa.
Yeah.
Acha.
Sasa kama ni hivyo, sasa kwa nini hukuniambia toka mapema na wakati kila kitu plani yote imepita wewe unajua? Sasa kwa nini hujaniambia?
Sasa mwanangu, unajua lile ilikuwa kwanza swala la tupate advantage. Mimi sikufikiria kama atafika huko kwenye masuala ya kugeuka.
Sasa jamaa, kitu kimoja naomba unisaidie. Sawa. Mfikishie Bwana Stafa hizi taarifa. Aachane na mke wangu.
Bwana, mimi Stafa kumfikishia taarifa siwezi. Kwa maana katika viumbe mimi nawachukia kwenye ulimwengu Stafa yumo. Okay, mimi nimepata wazo. Sasa swala iko hivi.
Ndio.
Unajua Stafa yeye na yule bwana nani huyu?
Nani Masanduku?
Masanduku ndio, Masanduku. Wale ndo wameshibana kabisa, ndo marafiki.
Ndio.
Kwa wewe nenda kamwambie Masanduku tu kwamba bwana mimi ndugu yako ananivuruga. Nitakachokifanya sija kanilaumu. Tuone anatembeaje.
Sawa, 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 dada, mimi nakusikia na kweli. Lakini tambua kwamba mimi na Raja Masanduku hamna haya hivi. Labda wewe ndio ungeondoka huko. Unamuona, unamuonyesha yaliyopo kila kitu ili amueleweshe besti wake. Kwa sababu mimi yani nimeshamuona mara tatu, mara nne, mara saba, lakini hataki kunielewa bwana Stafa.
Unajua
Nimeshamwambia mke wangu na hivyo hivyo, lakini hataki kunielewa. Wewe unafikiri mimi nafanya nini sasa? Ya, ujikaze kwa hilo. Sawa bro.
basi poa, haina noma. Mimi nitamwona Masanduku.
Asante.
Na nitamwambia kabisa, mwambie huyo ndugu yake achane na shemeji yangu. Na muonye kabisa, la sivyo madhara yatatokea.
Basi naomba nikuache. Sawa, tutakuja kuonana tena baadaye jioni. Namwahi kwanza shemeji yako, maana nimemwacha acha tumbo kidogo inamsumbua sumbua ya.
Oh.
Kwa wacha mimi nimwahi kwanza mara moja.
Poa, haina noma. Cha kufanya ni kwamba tu we msalimie shemeji. Hilo swala la Masanduku mimi mwenyewe nitamtembelea.
Sawa. Sawa.
Yaani nitamcheki, nimtembelee, niongee naye kabisa, nimwambie kiutaratibu.
Sawa bwana Stafa, nimekusikia ndugu yangu, tena rafiki yangu, unajua wewe rafiki yangu sana. Ila kitu kimoja ambacho nataka nikwambie, tena nikukumbushe kabisa. Achana na mke wa mtu. Mke wa mtu sumu ndugu yangu, mke wa mtu sumu, utakuja ufe hapa, utakuja ufe kibutu hapa ujue.
Najua Bwana Raja Masanduku, mimi nakuwa nashindwa kuelewa kitu kimoja. Mimi sijamuita. Mume wake mwenyewe ndo kanifuata kanielezea matatizo yake, hana uwezo wa kumpa mke wake ujauzito. Mimi ningefanyaje? Eh? Mke wake ule ujauzito wa mke wake na mtoto atakayezaliwa pale ni mtoto wangu mimi. Lakini nashangaa mke wake kanikwama, hataki kuniachia, mimi nifanyeje? Chote.
Kwa hiyo unataka kuniambia hujui cha kufanya wewe? Unauliza ufanyeje kwani hujui cha kufanya? Cha kufanya ni kwamba achana na mke wake ndio cha kufanya.
Mwanangu mimi yule mwanamke siwezi kumwacha kwa sababu nimejilazimisha kumwacha mara kadhaa, lakini najikuta na feli. Na feli mwanangu, mimi sitomwacha yule dada.
Wewe sasa umeona kitonga. Yaani mlima unateleza. Sababu umepewa na mme wake.
Wewe ndiye ta makala ni si bini.
Obama kala sasa oshimo no shinyokelelwe sasa kila lusuko shimo ngo ya uya.
Shida ni kwamba shida sio hivyo, wewe ndo unashindwa. Kwa mimi nilikuwa shangaa wewe unakuwa unanifuatilia fuatilia sana kila ninachokifanya unanifuatilia. Mwanangu, usiniache kama matatizo nitayapata si ya kwangu mwenyewe. Mimi kama ni mashauri yako nishakusikia. Shida nini? Mimi nakuwa nashindwa kuelewa. Na hapo ndo mume wake anatakiwa ajue sasa, ajue kwa sababu yeye mwenyewe si ndo alitaka. Na kama alitaka swala limekuwa endelevu, anaumia nini sasa? Wakati yeye mwenyewe ndo ameniruhusu. Ameshanitishia mambo mengi, ananiambia ataniua, ataniua vipi? Sitomwacha sasa mke wake tuone kile atakachokifanya kama yeye.
Babu sikia. Mimi nishakuelewa. Unajua mimi nataka nikupe ushauri mmoja. Mbembe alisemaga kwamba tasongolwa achule na msalumambwe. Na maulungu mashikungu mashile mnyungu.
Kuona nitusi.
Mimi nakupa ushauri. Hiyo ni methali ya Wabembe waliongea. Asisikia la mguu vunjika, asisikia la mkuu uvunjika guu au mguu. Sasa mwanangu, kazi ni kwako, tia akilini au usitie akilini, lakini ushauri wangu kwako ni kwamba achana na mke wa mtu, rafiki yangu. Ndiyo mume wake mwenyewe alikufuata akakuita. Sawa, na tayari ile kazi imeshamaliza ule mkataba. Na kama mke wake bado anakufuatilia fuatilia, mwanangu, mbullshit, jiweke mbali na yeye. Sawa mwanangu, utakuja kuletea matatizo kesho au kesho kutwa.
Sasa mimi nitafanyaje mwanangu? Mimi nimejitahidi kumwacha imeshindikana. Kila nikijaribu ananiambia maneno mengi sijui, na kweli ana mtoto wangu, ni mtoto wangu yule tu. Leo nikifa nitakufa sina mtoto wakati pale nimezaa mwanangu. Kwanza nikifa leo jua pale kuna mtoto wangu. Nishakwambia hivi.
Ah, sawa, hiyo naelewa ni mwanao, lakini sio mwanao pia. Wewe yule mke wewe mwanamke umemuoa. Sasa naishi kwa mahali ya mume wake yule.
Na vile ndo amepata funzo. Jamaa mwenyewe nimesikia ameshatibiwa siku hizi, jembe lake linafanya kazi, yupo vizuri.
Nani yule jamaa?
Sasa kwa nini hakupata idea za kusema kuwa waende na mke wake kwa mganga tu atibiwe, baada ya kutibiwa mwisho wa siku Mungu atamsaidia atakuja kupata mimba. Mwanangu, kama kuna mada zingine tuzungumzie, lakini kama ni hayo basi mimi sijamtuma, na anatakiwa ajue kuanzia leo, ajue kuwa unapoishi na mke wako ndani basi ongea yote hayo unayojua. Hata nikifa leo ujue Stafa pale kaacha mtoto. Tena nimeacha mtoto kabisa. Kipi kilichomsababisha nitafute mimi? Hapo ndo atapata akili na siku nyingine hatumtuma mke wake tena. Na wanaume wengine wenye tabia hizo watakoma. Na hivyo hivyo, na hata na wewe ukipata mwingine wewe pitisha tu.
Kwa mwanangu nipeleka kwenye moto.
Sio moto.
Sio moto eh? Baba, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Naipenda maisha yangu.
Haya bana, kama hiyo.
Tena napenda kuishi kweli yani.
Kuna yule manzi ambaye uliniambia jana, sijui ulikuwa unaongea naye kwenye simu, ile chat za jana.
Ah, yupi yule demu? Ah, tena.
Mke wangu. Mke wangu. Kwa nini hutaki kuwa mwelewa lakini? Mimi najua fika nilikwambia kwamba achana na hiyo hali. Achana na jamaa huyo. Lakini kwa nini? Hivi unataka nikwambieje ili unielewe lakini? Eh? Kwa nini unapenda kuzidi kuumiza moyo wangu? Kwa nini unapenda kuzidi kutesa moyo wangu? Eh? Nilikwambia nivumilie na uweze kunionea huruma pia. Lakini hautaki kunisikiliza wala hutaki kunielewa. Kumbuka kwamba mimi na wewe tuko mume na mke. Na yote tuliyafanya kwa kusaidia ndoa yetu. Lakini hukutaka kusikia pale ambapo nilipoendeleza kukukanya. Mwangalie jinsi alivyo. Atakupa nini huyu? Atakuwezesha kunini? Unautesa moyo wangu. Unaniathiri hata kiafya pia. Bro. Je, vipi angekuwa wewe? Ungeweza kufanya nini wala ungeweza kuchukua hatua gani? Mara ngapi nakukanya? Mara ngapi nakwambia uwe mbali na mke wangu? Hivi jaribu kuchukua kwanza nafasi hii ambayo mimi nilikuwepo. Ila kwa sababu Mwenyezi Mungu amtupe mja wake, kwa sasa nimeshakuwa sawa. Nipo mwanaume sasa kama mwanaume au katika wanaume wengine. Okay. Sawa. Mke wangu.
Wangu, naomba unisamehe. Najua nishakukosea vya mingi sana. Ila naomba unisamehe. Niko tu kumwangalia, kuna kitu. Naomba unisamehe, na mimi najua ushakuwa sawa. Nisamehe Mungu, sitarudia tena. Mungu naomba unisamehe.
Sawa. Blaza, mimi nafikiri utanilaumu sana. Ki blaza, hukutakiwa kunilaumu kabisa. Nafikiri wewe ndo umenijengea mazingira baina yangu mimi na mke wako. Sijataka mimi. Blaza, ulinifuata ukanielewesha kufuatana matatizo yako. Nilikusikiliza na niliendelea kufanya kile ambacho ulikuwa unaniambia wewe kama wewe. Lakini unaponipa lawama zote hizi nakuwa nashindwa kuelewa. Lakini pia sio labda mimi nilikuwa nadharau mashauri yako, sikuwa nasikiliza kile ulichokuwa unaniambia wewe. Nilikuwa nakisikiliza tu sana kakaangu. Ila yote kwa yote tu niombe samahani. Nafikiri mimi mwenyewe nilikushauri kuwa utatibiwa na utakuwa vizuri. Mimi mwenyewe sikuwa nataka kuwa na mke wako. Sikutaka kuyajenga mazoea na mke wako. Hivyo tu niombe samahani sana kwa hilo. Haitorudia tena na sitojenga ukaribu na mke wako kabisa. Na ukiniona na mke wako basi naomba ufanye maamuzi yoyote yale dhidi yangu. Hayo ni machache yangu. Naomba unisamehe sana.
Sawa. Lakini ya basi ishi hapo, nimekuelewa. Bro, najua si haikuwa mara ya kwanza mimi kukanya. Na nikizani hii itakuwa mara ya mwisho.